Wakenya walioathirika na ghasia za ubaguzi nchini Afrika Kusini sasa wanaitaka serikali hiyo kuwafidia hasara waliopata. Serikali ya Afrika Kusini imedai kuwa utulivu umeanza kurejea, ila hali bado ni tete katika baadhi ya maeneo.
Watu watano wameripotiwa kuuawa na 300 wamekamatwa kutokana na ghasia hizo. Serikali ya Kenya inasema inafuatilia kwa makini yanayoendelea Afrika Kusini na kuwataka Wakenya waishio huko kushirikiana na maafisa wa usalama. Hayo yanajiri huku baadhi ya watu katika mataifa tofauti walio na jamaa zao Afrika Kusini wakianza kulipiza kisasi kwa kuharibu na kuchoma baadhi ya biashara zinazomilikiwa na raia wa Afrika Kusini nchini mwao. Tayari balozi za Afrika Kusini katika miji ya Abuja na Lagos nchini Nigeria zimefungwa kutokana na hofu ya maafisa wa balozi hizo kuvamiwa. Ubalozi mdogo wa Afrika Kusini nchini DRC pia umevamiwa na Wakongo wanaodai kukasirishwa na matukio ya Afrika Kusini.
Waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Afrika Kusini amesema ametayarishwa na kinachoendelea nchini humo na wanafanya juu chini kutuliza hali. Hata hivyo, Nigeria iliyo na raia wengi Afrika Kusini imesema lazima serikali ya Afrika Kusini idhibiti hali na iwalipe fidia wote walioathirika na kinachoendelea Afrika Kusini. Matukio ya ubaguzi na mashambulizi dhidi ya raia wa kigeni nchini Afrika Kusini yamelaaniwa na wengi, huku baadhi ya nchi zikisusia mikutano iliyokuwa imeandaliwa nchini humo, na baadhi ya wasanii watajika wamefutilia mbali ziara zao za kuporomosha burudani katika nchi hiyo. Mashambulizi ya raia wa kigeni yameletwa na madai ya raia wa nchi hiyo kuwa wamekuja kumaliza nafasi za ajira na hivyo hawataendelea kuvumilia uchochole wanaodai unachangiwa na raia wa kigeni.